Hapana, siwezi fanya biashara kama hiyo, hata kama ni wewe unakuja kuniadvise aje vitu ya ufala kama hiyo, ati nibembeleze madamu nimlipie bills. Instead ya kuniambia boss, wachana na huyu mtu anakuwastia time. There's no need of wasting my time. Afadhali nijisort, nitafute life ingine tofauti na yeye.
Kwenda kutafuta life ingine, kutafuta wanawake wengine.
Wewe ule mtu utaraise huyo mtoto na huyo jamaa, na hiyo story nimemaliza hivyo, na hakuna siku yenye nitakuja kusaidia, na usiwahi nipigie simu, imeisha hivyo mpaka saa ina.
Na mtoto wako tupeleke wapi?
Usinipigie simu kuhusu mtoto, hiyo story imeisha.
Mtoto wako nipeleke wapi?
Hiyo story imeisha. Usinipigie simu kuanzia saa hizi, nishakwambia, na udelete namba yangu kwa simu yako. Hiyo story imeisha hivyo, sitakusaidia tena.
Kwani hakuna sheria?
Hey guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. And guys, make sure umesubscribe. Make sure umesubscribe. So leo nimetafutwa hapa na Mercy. Ameniambia kuna kitu ya kuniambia. Hebu acha tusikize Mercy anasema nini. Mercy, mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Okay. Nelson, mambo vipi bro?
Fresh kabisa.
Uko fresh? Ni aje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Leo umeona bwanako?
Nimeona gubaba hapa.
Okay. So Mercy alikuwa amenitafuta akaniambia, Jeff uko wapi? Kuna kitu nataka kuambia. Wacha tusikize anasema nini. Mercy, mbona ulinitafuta?
Okay, mi nilikutafuta juu ile story yangu na Nelson. Tangu ile siku tukuwe na mvutano na kina Liz. Kumekuwa na shida kidogo, hatujakuwa tukielewana na Nelson. Nimekuwa nikimtafuta kwa simu, simpati. Na bills zenye alikuwa analipa ndo nataka kujua mbona this month amesitisha kulipa, cause alikuwa ananilipia rent, this month hajalipa rent. Nishakatiwa stima already.
Wamekata stima?
Yeah. Nimepewa like 24 hours nilipe rent. Na sijui nitafanya nini, ni Nelson tunategemea. Bills zingine analipa shopping, ku maintenance, hajanipea do, unaona?
Hakuna do yoyote amekutumia?
Hakuna kitu amenipea na biashara yangu haiendelei vizuri. Yeah, ndio maana nimekutafuta. Maybe unaweza nikuambie umtafute pia tupatane, naona umemleta. So nataka niambie shida ni nini na ni nini imekuwa ikihappen juu sijakuwa nikimpata kwa simu. Yeah.
Na ulijaribu kumpigia?
Nampigianga simu na huwa hashiki.
Achukui kwa nini?
Labda umuulize, mi sijui sababu ya kukosa kushika simu.
Nelson, mbona uchukue call za demu wako?
Mimi mwanzo mimi ndo nilikuwa nikimpigia simu, hata umefanya vizuri ya utafute ukuje. Wakati aliniambia kuna venye yafaa tuonane tuongee tu solve hiyo issue, ilibidi nimekuja mapema sababu kuna venye pia mimi nilikuwa nikimpigia simu hakuwa anashika, na nilikuwa nikienda kwake karibu kwa wiki mara mbili. So nikipiga simu ashiki, na unajua mimi siwezi enda kwa mtu kama ashiki simu yangu. So nilikuwa na doubt kiasi, ndio maana hata hizo bills sijalipa juu siwezi lipa nyumba na napiga simu mtu ashiki, hata nikituma message ya reply. So hiyo ndio ilifanya mimi hata bills zake silipi.
Mbona uchukui simu? Kumbe wewe ndio mbaya.
Okay, kitu inafanya nisi reply message. Sina wifi kwa nyumba. Ananipigia simu saa zingine niko job na hustle, unaona? Kwenda kumpigia tena back, pia yeye hashiki, unaona? So ni kama kuna mchezo tunachezeana, simuelewi.
Ulikuwa ay, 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 ay. Ilikuwa ifike hapo bado. Umeacha kumuelewa, small girl with big God. Wow. Mr. Nelson, mbona uchukui simu za bibi yako?
Sema nisikie.
Kwani kumeenda aje? Ameanza kuwa mbaya. Ameanza kuwa na kelele ama kumeenda aje? Nilijua tu.
Unajua Jeff, unajua mtu hawezi tumia statement ya kusema ati ana wifi kwa nyumba. Kwani kutuma tu message, normal message, huwezi reply, lazima tu tumie wifi ndio reply message.
Sina credit, sina credit, hata naweza tuma message, sina pesa.
Credit unakosa aje? But kitambo hata kitambo hakuwa na credit, lakini alikuwa anatuma please call, na najua huyu ananihitaji sana, nataka nimpigie simu. Please call pia inalipwa. Atume please call pia, nikipiga simu zake ashiki kila saa. Kuna siku nilimpigia simu akaniambia kidogo na kucall back, hakupiga. Ikaenda kesho yake nikamtext nikamwambia, kwani hujapata time uni call back? Akaniambia nilikuwa busy sana, nitakucall. Anashindanga tu na kucall na kucall na kucall. Ukipiga simu saa zingine ikifika usiku ashiki, ikifika asubuhi ukimpigia simu ashiki. Sasa nikafika mahali nikaboeka, nikasema labda kuna fala mwenye huwa anakuja huko, wacha shughulike na yeye, mimi nijisort. Juu siwezi shughulika na mtu mwenye ashiki simu yangu, hakuna kitu tunaongea na yeye, amenyamaza tu, mimi siwezi fanya biashara kama hiyo. Nikajisort, nikajieliminate, nikasema acha nikae life yangu.
Na sasa unajua hii mambo na Ushiki simu hata wife wako huyu, wakati tulipatana naye nilienda kwake kumtafuta, alikuwa anasema alikupigianga simu na uchukui. Ama hiyo ndio mtindo yako unatumianga, bro?
Ah, sometimes wife alikuwa akinipigia simu, ananipigia simu time yenye haifai. Sababu anaweza nipigia simu saa 5, hiyo ni kama ni kuchunga mtu. Nipigia simu saa 5 ya usiku, saa 6 niko kwa huyu, mbona asinipigie tu simu mapema mchana tuongee, ananipigia simu usiku.
Na ukioa mtu si unakuwa 911 yake. Unataka nipigie nani? Eti saa 5 usiku. Kwa hivyo kuna restriction, mtu mimi nikupigie simu na wewe ni bwanangu. Mtoto angojeke hiyo usiku, ningefanya nini? Wewe mwanaume una adabu. Sasa unataka kudambu ina kuna nilisikia story eti ako na mimba yako.
Most of the time mimi
Sasa unataka kumwachanisha sasa. Ai, umekosa.
Na ni ukweli uko na ball ya Nelson?
Yeah, niko na ball yake na iko 4 months sasa. Yeah.
So umeanza kwenda nini, mnaitanga nini, clinic?
Bado hata sijaanza kwenda clinic juu hata hakuna pesa ananipea ya kwenda clinic. Yeah, sijaanza. Nampigia simu hashiki. Ndio maana hata nimekutafuta ukuja aniambie shida ni nini. Tutaishi hivyo ama kuna hata change?
Nelson.
Jeff, kuna kitu inanisumbua kichwa wangu na najaribu kushuku kitu na inanisumbua sababu nataka nijue ni kwa nini ashiki simu yangu, haizi nipigia simu. Saa zingine nikimpigia simu usiku ashiki. Nataka tu maybe kama najua umekuja kutusaidia kwa hii conversation tujue tunafanya aje. Nilikuwa nataka tu at least kitu itafanya mimi ni feel niko sawa, niko comfortable. Tu confirm tu simu, nikupe simu yangu, uchukue simu yake, a confirm, kila mtu a confirm aridhike. Mimi nikiona hakuna makosa kwa simu yake, niko ready kulipa hiyo rent, lakini nikipata kuna makosa sitalipa hiyo rent sababu ninashuku na lazima kuna mtu.
Kwa nini ukujangi nyumbani ndo upige simu usiku? Unakuanga wapi? Unalalanga wapi?
Lazima nikupigie simu ndio nikuje. Siwezi kuja tu hivyo na gate, unajua gate inafungwa na soja ndiye ako na key.
Si ni kwako? Si ni kwetu?
Soja ndiye ako na key.
Lazima uulize nafasi ndo ukuje nyumbani.
Lazima nipige simu nijue nakuja saa ngapi na time. Kuna time nilikuja nikapata gate imefungwa, nikakupigia simu hukushika. So siwezi kuja kama sijakucall. Ukipick call yangu niambie uko kwa nyumba, then I'm free to come. Naweza kuja anytime kwa sababu umeshika simu yangu. Siwezi kuja tu hivyo kama hujashika simu. Sijui kama uko ama uko. Siwezi kuja tu hivyo.
Kwa hivyo unashuku maybe kuna mtu mwingine amechukua nafasi yako.
Of course, because amechange all of a sudden, amechange tu. Hajakuwa hivyo, amefika tu mahali amechange nini, mambo imekuwa tu different venye tuna communicate naye kwa simu imekuwa different, ananiambia kama utalipa bills ulipe ama kama utaki wachane nayo. Unajua mtu akianza kubehave hivyo, unajua lazima kuna mtu mwenye amejaribu kumconfuse mahali. Unaanza kunini tu kushuku tu. So najaribu kushuku kitu kaa hiyo, tunaweza confirm kwa simu ndio niridhike.
Okay.
Yeah.
Na wewe mama watoto, relationship yako sahi na Nelson ikoje?
Hajairekebisha. Hajairekebisha hata kukuja kwa watoto, anakuja tu hivyo hivyo venye alikuwa anakuja once, anatuletea maziwa, mkate ya kutublind hapa na pale.
Bado achukui simu hata huko?
Achukui simu bado zangu. Mimi hata nashangaa ati bado side chick ana complain. Kwani hakuna boma yako yenye ni mzuri? Hey.
Nelson anasema maybe inaweza kuwa maybe uko na mtu mwingine amechukua nafasi yake. Inaweza kuwa ni ukweli.
Ana assume but ako sure. Ako sure.
Niko sure to confirm.
Ushainipata na mtu?
Mimi niko sure to confirm hiyo simu.
Na Nelson, hii simu yako nikichukua isipokuwa Liz na huyu, uko sure hatuwezi pata mtu mwingine?
Hakuna mtu mwingine kwa hii simu apart from huyu na huyu. Naweza kupea simu yangu confirm. Si uko hapa umekuja kuangalia, nitakupea simu yangu nitoe password, yeye atoe password yake tuangalie.
Naweza confirm zote wawili.
Akupee, mwambie akupee simu because yangu ndio hii na nishatoa password.
Simu yangu sipeani.
A confirm.
Unataka kuangalia nini kwa simu yangu?
Minister of Enjoyment kimemramba.
A confirm.
We, hadi unakasirika.
Hebu hii simu yako. Hebu leta tujaribu tuhakikishe. Unajua hii mambo na rent pia ni serious. Unaelewa?
Huwezi lipa rent kama hujaangalia simu yangu.
Nalipa aje rent na sija confirm ni nani anaku.
Unalipanga kitambo.
Si nilikuwa nalipa kitambo because kitambo nilikuwa nakupigia simu nikimaliza hata 10 minutes kama sijakucall unaniuliza, "Babe, mbona hujanipigia simu?"
Unaangalianga simu.
Siku hizi siku 2 zinaweza isha hata huwezi niuliza mbona umenyamaza.
Juu uko na wanawake wengi ndio maana hata mimi nimeanza kufanya shughuli zangu bila kukuinclude cause sasa
So uko na mtu mwingine mahali pengine, right? Mwenye ana.
hakuna mtu mwingine niko na yeye, imagine.
Na sasa mbona hutaki kupeana simu? Si upeane simu mimi niridhike.
Nakuanga busy sana kwa biashara yangu, kazi yake.
Haya, leta tu simu. Dakika tu, wacha naangalia tu kitu moja.
Si akilipa hiyo nyumba anakujanga. Si unakujanga kwa hiyo nyumba, Nelson?
Na kujenga kwa hiyo nyumba sawa, lakini mimi nataka proof tu. Peana simu because vitu hazimove venye zilikuwa zina move. Peana simu, nataka kuconfirm pia.
Sikiza. Let's make a deal, okay? Nelson, tuna make a deal. Akipeana simu, nithibitishe kitu nataka kuthibitisha, You gonna send her money right now.
Exactly, saa hii niko na namba yake, saa hii natuma hizo bill saa hii.
Sawa sawa. Unatuma pesa rent, unatuma pesa food na maintenance.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu.
It's a deal.
Yes.
Kindly. Nipe tu hiyo simu dakika moja tu. Nithibitishe kitu hapa, then anakutumia do. Tusha agree. Sawa sawa.
Sawa.
Kwanza wewe unitolee pattern. Juu hata wewe lazima.
Yangu ndio hiyo.
Mimi sasa ndo nakushuku sana.
Mimi.
Juu umenizungusha sana na wanawake hii Nairobi.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo simu yangu.
Umenizungusha sana sana.
Mimi huwa cheat bwana.
Kama hao watatu walijitokeza, wale wamejificha.
Hao ni watu naishi na wao, si ati huo ni mtu niko naye kando, hapana. Wote najua tu naishi na wao. So kila mtu ako na tani yake.
Okay, hebu nipeleke WhatsApp. Kuna kitu nataka kuona hapa. Usidelete anything.
Tuko WhatsApp.
Usidelete anything. Kuna huyu mtu anaitwa, acha nione. Kuna huyu mtu anaitwa Liz Baby. Liz Baby ni nani?
Huyo ni ule wa brother yangu mwenye alidedi.
Oh, huyo mlikuwa naye?
My wife, saa hii ni wife sasa.
Ni wife sasa. Ni huyo. Huyu Liz Baby ni huyo, si ndio?
Sijui hata labda ni Liz mwingine. Sijui kama ni huyo, nitajua aje kama ni huyo.
Oh, but profile picture ni yeye. Profile picture ni yeye. Huyo yeye ndio umemsave Liz Baby?
Yeah, ni huyo.
Okay. Alafu kuna huyu wife. Wife ni huyu. Wewe ndio umesave wife ama ni huyu?
Siwezi jua, yeye mwenyewe atuambie.
Ni mgani umesave wife?
Wife ni huyu. Serious ni huyo eh.
Wife ni huyu. Acha ni confirm.
Ukiangalia profile utamuona tu.
Wacha ni confirm tu profile.
Utajua tu ni yeye. Si mimi sidanganyi hapo. Ndio maana nimekupea simu yangu na roho moja.
Oh, ni huyu. Okay. Na huyu baby wako. Huyu baby wako mbona hata hapatikani huku? Ama kuna venye umemsave?
Anajua makosa yake. Anajua makosa yake. Si nilimwambia juzi nitakutoa hata namba yako.
Hebu niweke namba. Juu hata sioni nini yako hapo. Bro, hujasave demu wako?
Anajua ni kwa nini sijamsave, si nilimdelete.
Sijui ni kwa nini, tuambie mbona hujanisave? Mbona wale wengine umewasave?
Anajua. Hebu hiyo simu itakuambia kila kitu, Jeff. Hiyo simu itakuambia kila kitu yake. Itakuambia kila kitu ni nini nilifanya sijamsave kwa simu. Anajua.
Hujamsave bana.
Si ndio maana yake nimekuambia sijasave. Niko na namba yes, lakini sijasave jina.
Ulikuwa umenisave kitambo.
Nilikuwa nimekusave kitambo love, imagine.
Hapa hakuna kitu. Ama ule delete bro.
Nilitoa. Nimekuambia tumemaliza karibu siku ngapi hapo tuongei kwa simu, nikajiuliza huyu.
But unaongea na Liz sana sana sana.
Kuna mambo yafaa tunaongea, tunataka kurekebisha mahali penye tulikosea kidogo.
Unajua Liz ni source of income, lazima waongee.
Oh, hawezi kosa kuma.
Tunarekebisha mambo kidogo kidogo.
Bado mnapendana.
Hata mambo ya Liz si haifai tuongee hapa sababu hiyo ni yangu tuna Liz.
Okay.
Yeah.
Sawa tu. Hapa hakuna kitu. Hebu nitolee pattern. Hii yako hata unaona haraka haraka tu. Alipe bill sahi right now. Alikuwa analipa pesa ngapi? 50K.
Alikuwa ananipea 60,000 per month.
60,000 monthly. Na bro, kwani Liza anakupeanga pesa ngapi hivyo unapea demu 60K?
Hiyo ni my privacy bwana. Haifai mtu ajue finance yangu. Borake nimemlipia rent.
Ndio maana ume
Unajua sasa ukiniuliza hiyo swali nikiambia hawa pesa napata, utakuwa umeleta kwa nini nyingine conflict.
kama huyu ndo unamlipia 60K, wewe mwenyewe unabaki na ngapi? Na nasikia Liz ndio source of income.
Wallet yangu ni asiri, si kila mtu ajue niko na pesa ngapi. Borake nimelipia mtu rent ni hivyo.
Ai, bro. Na wewe pia umesave tu Nelson Nelson.
Si anaitwa Nelson.
Mbona hujaweka hata emoji ya mapenzi na anakulipia kila kitu?
Vitu si kama venye zilikuwa kitambo.
Ulikuwa umewekanga emoji ya mapenzi. So sasa unataka akulipie rent lakini
Kama yeye mwenyewe acommunicate, haongei, ashiki simu, nikimuuliza eti sasa anataka kunileta juu. Siwezi save mtu kama huyo kwa simu yangu na
Na kuna mtu mnapigana simu sana anaitwa Hezron. Hezron. Na Hezron mwenyewe naye ameseviwa na emoji ya love. Unajua Hezron?
Huyo simjui. Unajua unaniambia vitu mpaka kichwa inaanza kuzunguka, kichwa inaniuma. Nataka kujua ukweli saa hizi kama ni kumalizana na huyu mwanamke nimalizana na yeye nijisort.
Kuna huyo Hezron. Hebu nipeleke WhatsApp. Huyo Hezron anakaa usi nini? Kidogo tu ya.
Hezron, wacha tu nimsearch. Hezron WhatsApp. Bro, uko sure hujui Hezron?
Huyo simjui. Ni madamu ndio anamjua.
Hezron ni nani?
Ni beshte yangu tu wa kazini.
Kabla niseme vitu naona hapa, Hezron unamjua vizuri.
Namwachanga job yangu.
Hata leo asubuhi mmechat. Hey, good morning, good morning. How are you doing? Niko poa. Unajua leo sitapatikana. Anaambia Hezron, unajua leo sitapatikana. Alafu Hezron anamwambia utakuwa wapi baby? Ati leo nataka ule fala nilipie nyumba. So itabidi nimtafute the whole day. Hezron anamwambia huyo gaidi bado hajalipa bills. Hebu mpigie simu au mtafute. Unaona? Alafu dem anamwambia nitakuchapia nikirudi. Hezron ni nani? Kwa hivyo gaidi ni huyu.
He's my close friend. Namwachanga job yangu wakati yenye niko shughuli zingine. Yeah.
So gaidi ni huyu. Juu Hezron anamwita huyo gaidi, alafu wewe unasema huyo fala
Kwa nini unasema ni yeye?
Na anafurahia tu wakiniita gaidi na anafurahia na ule mtu mwenye ananiita anakuja tu kwa nyumba ya jui bills zinalipwa aje.
hajalipa rent.
Yeye anakuja tu kujienjoy kwa nyumba. Nini hakuna kitu chenye anafanya. Mimi naitwa gaidi, imagine tu. We mwenyewe kama mwanaume Jeff, we ni mwanaume. Unalipa bills mahali.
Nani amesema wewe ndo gaidi?
Wewe unalipa bills mahali lakini nini wife wako ama girlfriend wako ako na mtu mwingine na anampatia allowance ya kumwambia kitu kama hiyo.
Aya, to make it worse, hao watu wana exchange na nudes for real. And this is the guy. Unaona hata hapa alituma nudes the whole body. Si ndio huyu?
Masi, unajua ni pesa ngapi nalipa hiyo nyumba?
Ndio huyu.
Unajua ni pesa ngapi nalipa shop?
Na hata dem ndio huyu.
Hata ukilipa si unakujanga kwa hiyo nyumba. Tunaishingi na wewe.
Sijakata, unajua ni pesa, unajua mahali pesa inatoka. Unafikiria ku raise 60,000 kulipa nyumba ni mchezo?
Hata dem anamtumia nudes for real.
Hata ni heri hivyo kikurambe. Eh?
Unajua ku raise 60,000 kulipa nyumba si mchezo.
60,000 unatumia mwanamke 60,000 na watoto wako wanalala njaa, si ndio? Good girl.
Hivyo si poa. Sababu mimi siwezi nikajisacrifice, nang'ang'ana, naweka pesa na kupatia pesa ulipe rent, kumbe unaleta mtu mwingine.
Hata chukua tu.
Mimi nakufanyia budget, unaniambia ikifika date 15.
Hakujangi kwa hiyo nyumba. Hata huyo mwanaume hayuko Kenya.
Ni sawa, haina shida.
For your own information.
Hayuko Kenya aje?
Hayuko Kenya.
Hayuko Kenya. Kwa US.
Anajua aje siko kwa nyumba sikuji? Anajua aje sikuji? Wewe ndio unamwambianga huyu mtu akuji, huyu mjinga leo akuji. Conversation mnaongeanga na yeye inakuanga gani mpaka anafika mahali anaanza kuniita huyu mjinga, huyo gaidi? Wewe ndio ulimfanya aanze kuniita hivyo because ulishanidharau kitambo.
Hata wewe ushanidharau kwangu.
Wacha huyo mtu akulipie rent basi.
Ushaniletea wanawake wengine watatu wanne hapa, nitakosa aje kukudharau.
Hao ni watu unajua beta mimi nimekuja nimekuonyesha huyu ndo huyu, huyu ndo huyu, huyu ndo huyu.
Uko na watatu, mimi niko na mmoja.
Lakini sasa so sasa huyo mmoja ni mimi, right? Si ni mimi? Na kwa nini ulete mtu mwingine mwenye akulipia rent? Kazi yake ni kufanya kazi gani?
Na ni nini inakukasirisha? Si ulisema uko na nguvu ya kutafuta wengine?
Pesa ndio inanisumbua sababu hiyo ni pesa
Enda utafute wengine. Sasa
Bembelezanga unipe hiyo pesa.
inanisumbua sababu.
unakasirikia nini?
Bro, nikuulize. Unaweza kuwa tangu pata na udem, unaweza kuwa umespend pesa ngapi kwa udem?
Bwana, nikianza kusema pesa yenye nimespend kwa huyu demu naweza tafuta kamba hata nijinyonge. Sababu ni pesa yenye nimespend kwa huyu msichana ni pesa mingi sana. Wewe ukiangalia huyu mtu unaweza spend pesa kidogo ukimuona venye anakaa. Unaweza spend kitambo ufikie msichana kama huyu umespend pesa ngapi? Kila siku ni pesa, kila siku ni pesa, kila siku ni pesa.
Na si ujiue.
Anataka hii, anataka hii, anataka hii.
Si ujiue. Unangoja nini? Si ujiue.
Sasa wewe unafurahia pia wewe nijiue, si ndio?
Yes, 60,000 watoto wako wanalala njaa. Shame on you.
Ai. Wewe unajua mahali pesa inatoka?
Ah, I'm proud of you, Mercy.
Wewe nilikukataza kuingilia life yangu na hiyo kelele yako sipendi.
Si ndio imekuramba basi. Nilikuambia utakuja kwangu ukicrawl. Sasa utaenda wapi?
Sijakuja kwako nikicrawl.
Sasa utaenda wapi?
Kwani nimefinance yangu imeisha?
Sasa utaenda wapi?
Mimi sijaishiwa do, sijaishiwa do.
Utaenda wapi? Utaenda wapi?
Ai.
So bills ama sija.
Niambie kama unalipa bills ama itakuwaje.
Mimi siwezi nikalipa hizo bill sababu kuna mtu mwingine mwenye anaenjoy bed yangu, anaenjoy chakula yangu kwa
Mimi hiyo ndo kitu imenileta hapa.
Na mtoto?
nyumba, anaenjoy nyumba.
Ushaipata kwa bed? Ushaipata
Na mtoto?
Mimi sitaki kujua kama anakujenga kwa bed ama akuji, but hiyo ni yako.
kwa bed? Hata niko na mimba yako na sijaenda clinic. Sijaenda clinic. Nataka pesa ya kwenda.
Mwambie Harrison akupeleke.
Bro, clinics ulipie basi.
Nilipie nini? Wacha ule mtu amlipie.
Mtoto mimba yako.
Mtoto si
Hapana, siwezi fanya biashara kama hiyo hata kama ni wewe unakuja kuniadvise aje vitu ya ufala kama hiyo. Ati nibembeleze madamu nimlipie bills. Instead ya kuniambia boss wachana na huyu mtu anakuwastia time. There's no need of wasting my time. Afadhali nijisort, nitafute life ingine tofauti na yeye.
Kwenda kutafuta life ingine, kutafuta wanawake wengine.
Wewe ule mtu utaraise huyo mtoto na huyo jamaa, na hiyo story nimemaliza hivyo, na hakuna siku yenye nitakuja kusaidia, na usiwahi nipigie simu, imeisha hivyo mpaka saa ina.
Na mtoto wako tupeleke wapi?
Usinipigie simu kuhusu mtoto, hiyo story imeisha.
Mtoto wako nipeleke wapi?
Hiyo story imeisha. Usinipigie simu kuanzia saa hizi, nishakwambia, na udelete namba yangu kwa simu yako. Hiyo story imeisha hivyo, sitakusaidia tena.
Kwani hakuna sheria? Hakuna sheria ama unadhani venye nimenyamaza? Tauna adabu.
Lakini unajua wacha tuongee wawili.
Kama aski, unajua umefanya vibaya.
Ndio umetoma.
Mbona unatuma kwanza?
Umechukua simu yangu uanze kuangalia messages alafu mwambie. Ulikuwa unamwambia nini?